Tanzania ni yetu, amani kwanza. Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ndugu zangu, tunawashukuru, tunawashukuru na tunawashukuru tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru kwa kutuandalia kikao hiki, wewe na katibu wako kwa kushirikiana na sisi watu wa mkoa, lakini vile vile tunawashukuru hao ambao tuliwaandalia wao vile vile kwa kuja, na kwako wewe mwenyekiti wetu, sisi cha kukulipa hakuna. Umetufundisha man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta ta'lamu qad kafatumuhu, kwamba binadamu mwenzio akikutendea wema unawajibika kumlipa. Mheshimiwa Mwenyekiti na jopo lako, sisi watu wa mkoa na watu wa Dar es Salaam cha kukulipa hatuna isipokuwa tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akuwezeshe kwa mawazo chanya ya namna hiyo kadri siku zinavyokwenda kwa ajili ya JMAT yetu hii. Lakini kubwa kwa nyinyi ndugu zetu ambao mmekuja viongozi wa Dar es Salaam, tunawaambieni mafunzo mmeshapata, yapo si makubwa hivyo, lakini iwe imetosha. Sasa kwenda kufanyia kazi watu. Namna nzuri ya kuwafanyia kazi watu ni kuamiliana nao kwa upole na wema. Kikubwa zaidi kwenye maisha yenu, nyinyi ni viongozi, mkawatendee watu wema, na yale mnayokwenda kuwaambia yaakisi matendo yenu. Isionekane mnakwenda kule amani amani, wakati wewe mwenyewe umeficha upanga, itakuwa sio kweli. Kahubiri amani, wewe mwenyewe ukiwa kweli una amani. 2:17 Yakobo, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo mkatende kweli na watu waone kweli. Hiyo sapoti mnayoitaka kwa serikali mtaipata mpaka mtashangaa, lakini muwe mnafanya kweli. Msiwaamrishe watu mambo ambayo nyinyi wenyewe hamuyafanyi. Ataamuruna nnasa bilbirri wa tansauna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Mnawaamrisha watu watende mema na nyinyi wenyewe hamuyatendi. Mna akili sawa sawa? Hamfikiri. Kwa hiyo haya ambayo tumeamrishwa mkayaishi, mkayaishi ndugu zanguni, halafu mtaona kitakachotokea. Kwa hiyo kwa nukta hii mimi niseme tunawashukuru na tunawakaribisheni sana Dar es Salaam, na wewe ambaye ni kiongozi wetu, katuletee kiongozi mwingine bora kuliko wewe, utuzalishie vijana bora. Tumeambiwa na mzee Pinda hapa leo tukatengeneze idara ya vijana. Vijana wanatutegemea sisi. Kwa hiyo kupitia wewe tutawapata vijana, kupitia wewe tutawapata akina mama, kupitia wewe uliosoma leo hapa tutawapata watu wazima wenye kuielewa na kuitetea JMAT kadri siku zitakavyokwenda. Wabillahi tawfiki wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran bi asmaikum, asanteni kwa kunisikiliza.